Chochote chenye iko na neema iko na hasad zake, mahsud. Sasa ni nini tunaweza tumia ndio tusipate hiyo hasad? Tufiche neema zetu. Neema binadamu, hata kwenye binadamu kuna hasad kila mahali, na ile inakubaliana na dini ile. Maybe ukiona mtu ambaye ni abid amekushinda kwa ibada, hiyo ndio inatakikana utamani ukiwe mtu kama huyo. Ama mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mali, anapeana hiyo mali kisadaka zake ama zaka yake, ni mzuri kutamani, ndio wewe pia ulipe au uweze kupeana namna hiyo. Lakini ile hasad ambayo unaona mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema, anauliza kwa nini huyu amepewa na mimi sijapewa? Hiyo ndio ile inakatazwa. So Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopewa risala, Waarabu, Quraish wengi wao hawakuwa wamependa hiyo. Na kabla hajapewa hiyo risala alikuwa mtu mwaminifu, sadiq, walikuwa wanampenda sana. Lakini baada ya wahi sasa hasad ikakuja sasa amefika. Sasa Waarabu wakatafuta mtu ambaye anaweza letea madhara yote kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kwa Labid bin Asam, Yahudi sahir, ambaye alikuwa anajulikana kama sahir, na wakamwahidi watampatia ngamia 100 akifanyia Rasul sallallahu alaihi wasallam sahir. Alipewa kwanza 40 kama deposit, akaambiwa hiyo 60 nyingine ukifaulu utapewa. Sasa akasema sawa, lakini nitafutiwe kitu ambaye naweza tumia ndio hiyo sihir na hiyo uchawi sasa itendeke. Sasa wakaleta mishti, ile comb Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia ikiwa na nywele yake ndani, akaletea. Akatafuta kitu kama mafuta akaitengeneza kasura ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaanza sasa kufunga funga nazo knots na kuweka sasa ile mishti na ile nywele, akafunga 11, kama 11, alafu akaweka ndani ya kisima fulani. Naam, ilidhuru Rasul sallallahu alaihi wasallam, akakuwa mgonjwa for some time. Of course kalbi yake haikuharibika, lakini lengo yao ilikuwa iue Rasul sallallahu alaihi wasallam ama kuwe tu wazimu. Yani baada muda ambao mufasirin wengine wanasema maybe kama miezi 6, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa. Ilikuwa sometimes maybe kuna kitu hajafanya, lakini alikuwa anafikiri kwamba amefanya. Hiyo ndio yenye mufasirin, baadhi ya mufasirin wanasema. Sasa akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie shifa. Sasa hapo ndio akatumaniwa malakini, Malak Jibril wa Mikail ndio wakatumaniwa. Wakakuja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala, mmoja wao akakaa huko karibu na miguu, mwingine akakaa karibu na kichwa. Sasa wakaanza kuulizana maswali, ni nini imemdhuru huyu mtu? Malaka mmoja anauliza, mwingine anajibu. Sasa mwingine anasema madhubub, ni alisihiriwa. Alafu mwingine pia akauliza ni nani alimfanyia hiyo sihiri? Naye akajibu Labid ibn al-A'sam, mtu anajulikana. Rasul sallallahu anasikiliza hizo zote. Na nini ametumia Labid ndio afanyie sihiri? Alitumia ile comb na nywele yake. Of course walitumia pia khadim Yahudi ambaye alikuwa anafanyia khidma Rasul sallallahu alaihi wasallam kuleta hizo mishi. Na iko wapi? Ya mara mwingine pia akajibu sema iko kwenye ile kisima fulani. Rasul sallallahu alaihi wasallam hapo ndio sasa akatuma masahaba wawili wakaenda. Walipoenda kwa ile kisima wakaona maji ya kisima kwanza imekuwa kama damu nyekundu kabisa, inanuka. Wakaenda huko chini wakaipata ile sahari, wakatoa. Sasa hawa malakini pia wakafundisha sasa ile dawa ambazo zimeteremshwa hizo aya 11. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akisoma aya moja Zile knots mtu alikuwa amefunga ziko, aliweka pia mashindano 11. Sasa akisoma aya moja, qul a'udhu birabbil falaq, moja inatoka. Mpaka sasa hizo 11 zinatoka. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kila mara moja inatoka alikuwa anasikia uchungu. Sasa masahaba sasa wakauliza Rasul, tukajua ni nani alifanya hivi na tukapata ile sahih, na Allah subhanahu wa ta'ala amempatia shida, tumfanye nini huyu sahir? Of course hukumu sahir qatl, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema la, Allah subhanahu wa ta'ala ashanipatia shifa na amempatia msamaha. Limadha Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawahi chukua revenge kwenye kitu ambaye inamhusu nafsi yake. Revenge yake yote ilikuwa kitu inahusu dini. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu nzuri. Sasa hizo masura leo sisi wenyewe tumefundishwa pia lazima. Limadha hizo zote ili happen ndio ikuwe yani dawa lana sisi ndio ilikuwa inatufundisha. Kwa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angempatia Rasul mtihani hizo maaya na hizo masura mbili zingeteremshwa na sisi leo tungefundishwa. So haikuwa Rasul sallallahu ni sisi ndio ilikuwa inakuja kwetu. Ndio maana leo tunajikinga nayo asubuhi, jioni, yani baada ya kila sala. Sasa hapo ndio umuhimu wa kujifundisha hiyo sura. Of course sahir wastarahumuhum wajahu sahirun adhim, yani ilikuwa mpaka wakati wa zamani sana, lakini hukumu sahir alqatl, yani fi ahkam alislam, sio kitu ambayo imependekezwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukianza sasa tafsiri za hizo masura, tukianza suratul Falaq, takuja kwa suratul Nas inasemekana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafundishwa na alikuwa qul, sema ya Rasul, a'udhu billahi, najikinga kwa Mola mlezi, rabbil falaq, mlezi wa nani? Asubuhi falaq inaitwa yani kama waradat fil aya faliqul habbi wan nawa, na chini ina pambazuka na wachana hivi ikitoka hivi. So asubuhi, usiku sasa unaona ni giza. Sasa ile sasa fajr inakuja ni kama inapambazuka inatoka. So hiyo time ndio inaitwa kwenye falaq, inatoka faliqul habbi yani wa nawa ama faliqul isbah. Kwenye Quran na tafsiri yenyewe ndio inatafsiriana. So siko kwenye zama nyingine. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye na mlezi wa hata hiyo mapambazuko. So Allah Subhanahu ndio naomba tujikinge nayo. Min sharri ma khalaq, unajikinga nayo nini? Ama unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kukinge nayo nini? Min sharri ya alivyoumba wote, kwa binadamu, ikuwe wanyama, ikuwe madhara zingine yoyote. Hiyo ndio tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukinge nayo. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari nyingine pia hapo imetajwa. Sasa ukiangalia hizi masura, utaangalia utaona suratul Falaq zile mashar imetaja zote ni shar ambazo zinadhuru ama zinaguza jismu yetu, na tukaenda kwa suratul Nas ni ile inaguza qalb. Tukiangalia yani hizi masura, so min sharri ghasiqin, na shari ya giza kwa usiku, idha waqa, ikiingia. Sasa ghasaq, yani ukiangalia pia tafsiri mfasiri mwingine ghasaqan kwa surati al-Naba inakuwa dhulm, yani giza pamoja na baridi. So usiku of course inakuwa baridi, inakuwa pia na dhulma zake. So ghasiq ni giza ya usiku ikiingia. Limadha usiku ndio shari zote pia zinatembea. Mwizi analala mchana, anangoja usiku aweze kuiba, aweze kudhuru mtu yote, aweze kufanya chochote. Wale wanyama ambao wanaenda sasa hivi na Nairobi National Park, asubuhi mapema ndio utapata maybe wale wanyama wakitafuta sasa chakula, wanaua huyu na huyu. Kisha fika kama 6 ukienda pale labda washalala, Anaenda kupumzika. So wanatafuta hiyo giza. Sasa hivi usiku ukitembea ndio hujui mguu yako umeguza wapi ile giza. Kuna nyoka hapo kwa barabara ama kuna nini hujui. So that's why Allah Subhanahu wa ta'ala pia tunaomba shari ya usiku ikiingia na hiyo giza ya usiku ikiingia pia shari yake atuepushe. Wa min sharri naffathati fil 'uqad, hao ndio sasa wale sahiri. Wa min sharri naffathati fil 'uqad, na ile shari ya wale ambao wanapuliza mafundoni, yani knots, wale ambao wana hivyo ndio wenye wanafanyanga, wanapuliza, wanafunga funga hizo vitu pamoja, ndio wana because wanasemanga ile Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema man aqada thumma nafatha faqad sahara. So hivyo ndio wanafanyanga, wakifunga hizo knots alafu wanapuliza. So hiyo pia shari yake, wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu. Sasa shari hasid anaweza kuwa binadamu, anaweza kuwa jini, yani jini ambaye pia anajaribu kudhuru binadamu. Sana watu wengi leo tuko na wako na shida ya jini, lakini hizo iko pia na because binadamu tunajua kwa nini anahasidi, lakini jini ama shaitani ndio kuja kuhasidi. Kwa ile hasidi na ile adui tulikuwa nayo tangu zamani iko, lakini wailu likulli afakin adhim. Ama hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, tanazzalu ala man tanazzalu ala kulli afakin athim. So ukikuwa mtu ambaye maisha yake yote ni dhambi dhambi dhambi, of course mashaitani zinakudhuru pia na zinakuhasidi. Hapo ndio tumemaliza suratul Falaq. Turudia mikosa, tuko sawa? Bismillah. Tunaenda suratul Nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Tukiangalia nas pia ni ile mashaka ama madhara ambazo zinaguza kalbi ya binadamu. Rasul sallallahu tena kwa zinaendelea ni ile dawa ile sihiri ilikuwa inaendelea. Aliambiwa qul a'udhu, useme najikinga ama ninajikinga kwa Mola, qul a'udhu birabbin nas, Mola mlezi wa wanadamu, malikin nas, mfalme wa wanadamu, ilahi nas, mwenye anastahili kuabudiwa na binadamu. Hapo sasa binadamu imerudiwa mara tatu. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Limadha? Yani hiyo inaonyesha penye binadamu afdalu khalqillah fil ardh ama ala al-ardh. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala binadamu ndio amepatia fadhila na karama kubwa sana. So Allah Subhanahu wa ta'ala anarudia malikin nas, ilahin nas. Lakini tukijaribu kufafanua zaidi, qul a'udhu birabbin nas, mlezi wa binadamu. Ile imefuata ni malikin nas, mfalme wa binadamu. Ilahi nas, mwenye anastahili kuabudiwa na binadamu. Na zote zinaenda na nas, nas, nas. Lakini hizi zote ni sifa Allah azza wa jalla. Rabbi nas, tunasema tena hapo kita binadamu anakuwa na martaba tatu. Kuna ile martaba binadamu anakuwa mtoto mdogo. Kuna ile martaba ni barobaro hapo katikati, na ile martaba binadamu tena anakuwa mzee. So Rabbi nas ni yule mlezi Allah Subhanahu wa ta'ala ambaye anapatia tarbia na anachunga hiyo binadamu akiwa mdogo mpaka afike ile stage ambaye anaweza anajiweza. Maliki nas, sasa hiyo binadamu akifika ile stage ambayo amekuwa anaona hapa sasa niko na kazi, niko na nguvu, niko sawa kabisa, niko na akili ya kutosha. Sasa binadamu hapo sasa, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, anaona hapa sasa mimi sihitaji mtu yoyote, niko sawa kabisa. Kibri itakuja kuingia.
Kibri ikikuja kuingia, maliki nas, umemalikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakukosesha ile kazi, atakuletea maradhi, anakuletea mafitina hapa na pale, na hii duniani ikiwa ndio akushukishe kumwambia hey, hujafika. Maliki nas, ilahi nas. Utaona leo watu wakisema nimeretire, sina shughuli nyingine, acha niingie msikiti sasa ni Allah subhanahu wa ta'ala. So binadamu pia akifika ile martaba ya uzee, ilahi nas, ndio sasa na ibada yake ndio watu sasa wanashughulika nayo. Sasa malik qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Nini tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge nayo? Min sharri alwaswasil khannas, shari ya yule analetea wasiwasi kwa nafsi yetu ya binadamu. Al-khannas, mwenye anajifichana, ni waswasa ya qalbi. Sasa hivi ni shetani, lakini shetani ya nani itakuja? Hiyo aya iliyofuata ino ndio itatafsiri sasa ni shetani mgani. Min aljinnati wan nas. Min sharri alwaswas alkhannas, yule ambaye analetea waswasi kwenye nafsi yetu. Na hii kujificha inamaanisha nini? Shetani ako na sisi, anatembea nayo kila siku, anajaribu kuletea waswasa, lakini ukishakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na dhikri Allah ikakuja, amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ametoroka. Hiyo ndio sasa inamaanisha khannas. Kuna kisa sitaki tuingilie sahihi, sitaki kuingilia yani wakati Nabii Adam wa Hawa peke yao wakiwa ndio alituanzia hiyo fitina ya kujificha na kukuja na kuapia na kudisapia na kusumbua binadamu, mpaka yani alimtihani nayo mtoto alikuwa analetea Hawa, anamwambia uniwekee nini, kisa mrefu, lakini khannas sasa hiyo ndio kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ametoroka. Ukisahau Allah subhanahu wa ta'ala ujishughulishe na vitu zingine, ndio huyu sasa hapo na wewe. So shari yake ambaye analeta waswasa kwa qalbi ya binadamu, anajificha na anakuja, ndio Allah subhanahu wa ta'ala pia tunaomba kujikinga naye. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, anayetia waswasi katika vifua vya watu au binadamu. Bas fi sudurin nas, ile mahali qalbi na qalbi Rasul sallallahu alaihi wasallam alituambia idha salahat salaha al-jasad kullu wa idha fasadat fasada al-jasad kullu. Sasa waswasi yake haiendi kwa mkono yako, haiendi kwa mguu yako, inaenda kwa qalbi yetu. Fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Na hiyo shetani ama yule anatuletea waswasa kutokana na majini na wanadamu. Sasa ni gani mbaya zaidi? Shetani ya jini na shetani nas? Ha? Mbaya, nani mbaya zaidi? Ha? Ha? Ya nas. Ya nas ni mbaya zaidi. Shetani al-ins ashaddu ala an-nas min shayatin. Kwa sababu mtu ako na wewe unamwona. Shayatin al-jin sisi hatuoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Hawa wanatuona sisi hatuoni. Lakini shetani al-ins ni fulani unamjua, unaamini, anakuja kwa nyumba yako. Anakupeleka mbali na ibada zako, anakupeleka mbali na dini yako, anakupeleka, anakuambia kuna dini hapa tuende. Hiyo ndio sasa alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Sasa min al-ins ndio mbaya zaidi kuliko shayatin al-jinn. Tutaendelea, tutaenda suratul Ikhlas. Inshallah tutamalizia suratul Masad. Unless maybe kuna swali yoyote na tunaweza rudia tu anytime. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ikhlas pia iko na fadhila kubwa sana baada suratul Fatiha. Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Sa'id al-Khudri alimwambia msahaba wake wasome kila usiku thuluth al-Quran. Thuluth al-Quran. Quran ni juz 30. Sasa ni kama juz 10.
Uliambiwa uanze Baqara mpaka suratul Tauba, ama umeambiwa uanze suratul Yunus mpaka suratul Ankabut, ama min surati Rum ila Nas siku moja. Masahaba walishangaa, tunaweza soma namna gani siku moja juz 10? Sasa akasema suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yani ni kama thuluth al-Quran. So iko na hiyo fadhila kubwa sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na sababu nzuri hii sura. Mushrikin walikuja kwake wakamwambia, sisi tuko na Lata, tuko na Uzza, tuko na Manat, ndio hii masanamu zetu inaonekana, zingine zimetengenezwa na dhahabu, zingine zimetengenezwa na hii na hii na hii na mawe. Wewe sif lana rabbak, tupatie sifa ya rabbak. Rasul sallallahu alaihi wasallam hakujibu, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alijibu, qul huwallahu ahad. And Allah subhanahu wa ta'ala hana dhati ambayo tunazisifu, lakini yako na sifat zake ambazo la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hawezi onekana, lakini sifat zake zote tuko nazo. Qul, aliambiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, qul, useme na umwambie hao, huwallahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu wa pekee. Allah, ma maana Allah? Maana Allah al-ma'bud bihaq, yeye ndio anastahili kuabudiwa na haki, sio asnam wala kitu chochote kingine. Ahad, pekee. Pekee kinamna gani? Bidhati wa sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi wa rububiyyatihi wa uluhiyyatihi, ndio anakuwa sasa kipekee. Allahu samad, Mwenyezi Mungu mwenye kusudiwa. Hiyo inamaanisha nini? Leo ukiwa na shida yote unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila al-makhluq yani yalja ilayhi inda shida. Maala shadid. Tunaona tunasahau sasa tuko na rahana, tuko sawa kabisa. Hata mushrikin wakienda kwa bahari, wanaenda masafari zao, wakiwa ndani ya bahari, wakiingia kwenye giza na waone sasa wamefika kwenye shida yote, na ile mashine walikuwa wanatumia maybe iharibike, ndio walikuwa wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akishapatia sasa, wakishafanikiwa na watoke wakuje nje tena, walikuwa wanarudi kwa shirki yao. Allahu samad. Hata sisi leo sisi mtu akishakuwa mgonjwa ndio anasema tuombee, tufanyie hivi. Ukishapata shida yote ndio unarudi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba hivi hivi, lakini tukishatoka kwa hiyo shida tunasahau tena. So hiyo ndio Allahu samad, kila makhluq yarja ilayhi, ikuwe shifa kutafuta, ikuwe istisqa, ikuwe istighfar. Wakati wa Nabii Allah Suleiman, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimna mantiqa tayr, alipewa uwezo wa kuongea na wanyama na nini na hata mandege. Wakati wake ndio mvua ilikosekana. So watu wakamwambia tufanye istisqa, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie mvua. Wakiwa sasa wanatembea waende kwenye kiwanja, ndio wakaona namla, ant, inaitwa nini Kiswahili?
Dudu mchongo.
Todo chongo.
Dudu mchongo sisimizi. Kuna jina mingi.
Yeah. Hiyo ndio sasa wakaona ikiwa imelala inaangalia juu, inafanya tasbih zake. Nabii Suleiman akamsikiliza, kwa sababu sasa alikuwa anajua namna ya kuongea na wanyama, alikuwa anasikiliza, akasikiliza, alafu akamwambia wale watu wake, turudi tu nyuma. Yani kuna mnyama ambaye yuko na fadhila kuliko sisi, ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie mvua, so turudi sisi, ambaye hana dhambi. Sasa hiyo ndio Allah samad, mpaka kwa wanyama, yani ghair al-aqil wal-aqil kullu yalja ila Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mpaka namli narudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Baadhi al-mufassirin lam yalid, bali tukiangalia Kiarabu direct meaning yake ni hakuzaa, wanatafsiri kama la yamut. Bas kitu ambaye anazaa ama anazaliwa ndio kwanza anakufa. Allah Subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. So kwanza hana binadamu hawezi zaa ng'ombe na ng'ombe hawezi zaa mbuzi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hana chenye anaweza fanana naye. Kwanza kuzaa na kuzaliwa ni katika wapi? Because huwa al-ahad fi sifati wa fi dhati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutaenda suratul Masad ambayo tutamalizia. Suratul Masad pia sura makia, ilikuwa na sababu nzuri. Rasul sallallahu alaihi wasallam amu Abu Lahab, bali jina lake rasmi ni Abdul Uzza, lakini kunya yake ni laqab yake ni Abu Lahab. Alikuwa amu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana venye alifurahi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, yani Abu Lahab mpaka alifree yule jaria yake ambaye alikuwa anaitwa Thuwaiba, yani venye alifurahi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa aende miladi, aliwachilia jaria ta Thuwaiba na alikuwa anampenda sana. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopewa risala na wahi, bas Abu Lahab alikuwa tajiri wa Quraysh, alikuwa mtu mwenye ako na jaha na sifati, alikuwa anaona sasa yeye ndo sayyidul qawm. Lakini sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopewa risala aliambiwa waandhir ashirataka al-aqrabin, alianza sasa kumwambia watu wake, hii ndio risala, wahi imekuja, kujeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasad ile tulikuwa tunaangalia ishaingia kwa mpaka amu yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam akienda soko, Abu Lahab alikuwa anamfuatana. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akimwambia watu qulu la ilaha illallah, anamwambia mwache huyu ni mtoto wa ndugu yangu, amekuwa wazimu, msimsikilize. Alikuwa anamfuata mpaka kwa soko. Sasa ikafika ile mahali stage mpaka bibi yake sasa hiyo vita inaingia kwa the whole family. Yani Abu Lahab bibi yake alikuwa anaitwa Umm Jamil, ambaye na subhanallah alikuwa dada ya Sufyan, zawjatu Abu Lahab, na Abu Lahab mwenyewe na wale watoto wao Utba na Utaiba wote wameshika hiyo adui, akaanza kuchukia Rasul sallallahu alaihi wasallam juu ya ile risala alipewa. Sasa bibi ya Abu Lahab alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam asubuhi alikuwa because walikuwa wanaishi Maka ni qaraba, alafu pia walikuwa jirani. So hawakuangalia haqqul qaraba, haqqul jiran, zote hawakuangalia. Mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam asubuhi, yani salatu layl alikuwa anaendanga haram, akielekea huko bibi yake pia, bibi ya Abu Lahab alikuwa anawekeanga kuni kwa barabara na miiba ndio imdhuru Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani adui yake imefika. Utaiba alikuwa ameoa binti ya Rasul sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, yani Utba afwan, na Utaiba bibi yake ilikuwa Umm Kalthum. Lakini adui pia imefika mahali Abu Lahab alimwambia mpeane hawa wasichana talaka, mpaka yani imefika wadui yani amu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, dini ilikuwa imeanza ikiwa ilikuwa imefichwa, watu hata kusalamiana ilikuwa shida, adhan hizo zote. So waandhir ashirataka al-aqrabin ilikuja baadaye. Sasa ikakuja akaambiwa fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil mushrikin inna kafainaka al-mustahzi'in. Rasul sallallahu alaihi wasallam aya ilipokuja akaenda sasa Safa, mlima Safa, mlima. Akapanda hapo juu, sema wa sabaha, ile sasa Waarabu sasa walikuwa wanaitana wote, sasa wakakimbia wakakuja. Because kabla dhalik mtu alikuwa anajulikana ni mtu ambaye sidqi yake na amana zake ilikuwa inajulikana vizuri sana. Walipokuja hapo wote wamekusanyika, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nikiwaambia kuna adui nyuma ya hii mlima ambao wanakuja kuangamiza, mtafanya nini? Akasema, wewe ni Sadiq al-Amin ambaye tunajua tunakuamini na tunatoroka ama tunajipanga namna ya kuonana na hiyo. Akasema, kama mngenisikiliza kuna adhabu ya yaumul qiyama inakuja. Sasa imefika mahali dini natangazwa sasa. Sasa hawa wazee wengine wakanyamaza tu, wakaangalia chini. Abu Lahab ndio mtu kwanza kuongea, yani amma alisema tabban lak alihadha jamaatana, uangamizwe, ni hii ndio umetuitia. Hakujibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ndio amjibu, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Lahab yani jina lake ni Abdul Uzza, lakini sasa ikiandikwa kwenye Quran tabbat yada Abdul Uzza, kwa Quran pia imekubaliana that kuna Abdul Uzza, because Abd ile kijina inaweza fuata ni ile tu asma za husna, sio kitu kingine chochote. Kuna of course leo utaona watu wetu pia wakiitana na abdi fulani, bisa ismu al-fusuq ba'da al-iman. Abd ile kitu inaweza fuata ni asma al-husna, lakini huyu Uzza ndio ilikuwa jina yake inafuata. Na Lahab alikuwa mtu mweupe sana, ilikuwa laqab alipewa ambayo ni yani kinaya an kama flame. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia tabbat yada abi lahab. Tabbat yani imeangamia mikono, yani iangamizwe. Ya kwanza inaweza kuwa kama dua alayhi, iangamizwe mikono ya Abi Lahab. Wa tabba, na ameangamia, shangamizwa. Sasa alisema kama kuna kiyama na kuna adhabu na nini, niko na watoto, niko na mali, nitajikinga nao. Allah Subhanahu wa ta'ala akamwambia ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamsaidia mali yake wala watoto wake, haitasaidia, haitamfaa yaum al-qiyama. Sayasla naran dhata lahab, jina lake ni Abu Lahab. Sasa hapo pia Allah Subhanahu wa ta'ala sayasla naran, taingia ama taingizwa moto wenye mwaka ile inawaka, yani lahab, dhata lahab, hiyo nar haitakuwa na makaa, haitakuwa na moshi, ni flame peke yake inawaka. Hiyo ndio sasa itakuwa yani ataingizwa. Wa mraatuhu, hiyo nar ataingia na bibi yake hamalat alhatab, mwenye alikuwa anabebanga zile kuni, na yeye pia ataletwa na ataingizwa adhabu akiwa namna gani? Fi jidiha, ikiwa kwenye shingoni mwake, hablun min masad, yani ile kamba ambazo ilisokotwa. Hii kamba anasema ni kwa inatokana kwenye miti ile ya date palms, ile chini ile, yani ile zizi zake ambazo hata ikifungwa na hapa inaweza kata. Anda venye walikufa, Abi Lahab alipata ugonjwa mwingine ambayo haikuwa inajulikana, lakini ilikuwa inafanana na taun. Sasa kwanza watoto wake kila mtu alijaribu sasa kujikinga naye ndio wasikaribie, wasipate hiyo ugonjwa yake fi dunia na akhera. Ndio alikuwa anasema nitasaidiwa na watoto wangu na mali. Akiwa duniani ndio kwanza kila mtu amavoid, maana watoto wake wameona hapana. Na alipokufa hivyo tena hakuna mwenye amekaribia, hata mpaka wale mfasiri wanasema kama siku tatu ilikuwa yani mpaka amenuka, hakuna mwenye anaweza karibia hiyo maiti yake.
Sasa ile anaanguka na hata anasumbua hiyo, yani harufu inamsumbua kila mtu. Sasa chenye walifanya, walichimba kaburi hapo tu karibu na ile mahali alikuwa, wakachukua miti wakasukuma nayo ndani hivyo, na wanasimama mbali naye, miti ndio walisukumwa nayo akaingizwa huko ndani. Wengine sasa wanasema walichoma huko, na wengine wanasema walichukua mawe wakarushia tu wakarushia mpaka akazikwa namna hiyo. Na Umm Jamil alikufa namna gani? Akiwa pia amebeba kuni na amekuja nayo, amekaa chini mahali, ndio ile kamba ikiwa na ile kuni ilimshika shingo lake, ikaanguka nayo kando, ikamfuruta shingo na kuni zikaanguka side moja, mwili yake ingine ikaanguka side. Na yaumul qiyama anatolewa hivi, yani yuhsharu almaru ala ma mata alayhi. Hivyo ndio alikufa, hivyo ndio alipata kifo chake, na qiyama atatolewa hivyo hivyo, na fi jidiha hablum min masad ndio ataingia nayo nar yaumul qiyama maa yani zawjiha Abu Lahab. Hapa kuna faida moja hiyo sura inatuonyesha ni nini? Kuna ile hadithi, ile hadithi ambayo tulisoma hapa na tulimaliza ile kitabu kingine. Kuna moja ya hadithi Allah Subhanahu wa ta'ala alikuwa anasema hadithul quds, man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Yani ni haramu na ni mbaya pia, dhulumu yake inaweza kuja kwa dunia, kusumbuana na wale ambao Allah Subhanahu wa ta'ala alimpatia elimu yake, ama wale ambao wanafikishia watu dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jukumu lao yote ni kufundisha watu dini, kusumbuana nao, kukuwa na hiyo adui nao, na kuletea na kutafutia wale watu kama hao madhara, dhulmu yake na haki yake hata inaweza patikana kwenye hii dunia. Hiyo dhulmu haitakaa mpaka hata hiyo ndio inaonyesha, na Allah Subhanahu wa ta'ala ndio aliahidi. Okay, Allah Subhanahu wa ta'ala penye alisema harb, yani hako na vita na watu, ni watu wa aina wawili, wale ambao ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya.